أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake ndiyo imeteremshwa Qur'an. Mwezi huo ni mwongozo kwa watu na ni ubainifu unaotokana na mwongozo, na ni Qur'ani ambayo inatofautisha kati ya haki na batil. Kitabu hicho na Qur'ani hiyo imeshuka ndani ya mwezi huo. Katika kuupokea mwezi huo, je, tuupokee vipi? Sheikh Abbasul Qummi rahimahullah ametaja mambo yasiyopungua 19 ambayo ni mambo ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ulioshushwa ndani yake Qur'an. Jambo la kwanza ni al-istihlal, ni kuangalia mwezi. Ni sunna, tena sunna iliyotiliwa mkazo, ambayo baadhi ya maulama wanasema ni lazima. Mwezi 29 wa Shaaban watu watoke wakaangalie mwezi, wautazame mwezi, na wala wasibaki majumbani kusubiria wapewe habari za redio na habari za watu wengine walioona, la, wao wenyewe wakaangalie. Kwa hivyo jambo la mwezi ni jambo kubwa, al-istihlal. Jambo la pili alilolitaja Sheikh Abbasul Qummi rahimahullah katika maandalizi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni jambo la dua maalumu, ya kwamba unapoona mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhan umetoka, basi usiuonyeshe kidole, wewe elekea kibla, muombe, nyanyua mikono mbinguni, alafu usemeshe mwezi kwa maneno haya yafuatayo. Uambie mwezi, bwana wangu mimi na bwana wako wewe ni Mwenyezi Mungu, bwana wa viumbe. Ewe Mola wangu wa haki, mwezi huu ufikishe kwetu kwa amani na kwa imani na kwa usalama na kwa Uislamu na kwa kufanya haraka kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu unayapenda na unayaridhia. Ewe Mola wangu wa haki, tubariki sisi katika mwezi wetu huu na uturuzuku kheri zake na msaada wake, na utuondolee madhara yake na shari zake na balaa zake na fitna zake. Haya ni maneno unayasema ukiangalia kibla baada ya kuuona mwezi wa Ramadhan.
Jambo la tatu katika mambo aliyoyataja Sheikh Abbas ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni aombe dua iliyopokewa kwa bwana wetu na imamu wetu Ali ibn al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambayo anaipokea Ibn Tawus ya kwamba Ali ibn al-Husaini aliwahi kupita njiani akauangalia mwezi, akasimama akasoma dua ifuatayo ambayo mwanzo wake inaanza: ewe kiumbe mwenye kutii, mwenye kutembea haraka, mwenye kurudirudi katika njia za kutembea mwezi, mwenye kukadiriwa muda wake katika falaki maalumu, nimeamini kwa yule ambaye amekutia nuru badala ya kuwa na giza, na akakuweka wazi badala ya kuwa umejificha, na wewe ni aya na ni dalili katika dalili za ufalme wake, na alama katika alama za utawala wake. Maneno aliyoyasema Zainul Abidin, dua moja nzuri ya kupendeza aliyoisoma Alimamu Sajjad wakati alipouona mwezi akiwa njiani. Ayuha lkhalqu lmutii addaibu lsari' almutaraddidu fi manazili ltaqdir almutasarrifu fi falaki ltadbir amantu biman nawwara bika aldhulam wa awdaha bika albuham waja'alaka ayatan min ayati mulkih wa alamatan min alamati sultanih. Jambo la nne, yustahabu an yatiya ahla, ni sunna mwezi ukionekana usiku ule wa kwanza kukutana na mke wako kwa tendo la ndoa. Siku za kawaida ni makuruhu, si sunna kukutana na mkeo mwanzo wa mwezi, isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan unapoonekana, basi ni sunna kukutana na mkewe katika tendo la ndoa. Jambo la tano ni kuoga, na riwaya zinasema ya kwamba anayeoga baada ya kuuona mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya maradhi ambayo Mwenyezi Mungu humuondoshea. Jambo la sita ni kuoga katika maji yanayopita, kuoga katika mto. Kwa wale watu ambao wanakaa kwenye mito, wanakaa karibu na mito, ni sunna kuoga katika mto, maji yenye kupita. Jambo la saba ni kulizuru kaburi la Abi Abdillahi al-Husain litadhhaba anhu dhunubuhu. Anayepata taufiq akalizuru kaburi la Abi Abdillahi al-Husain siku ya mwezi 9 baada ya kuona mwezi wa Ramadhan, akailizuru kaburi la Husaini, moja ya thawabu zake ni thawabu anazolipwa alhaji, ni thawabu anazolipwa mwenye kufanya umra katika mwaka huo. Kwa hivyo unaona uzito wa jambo la kulizuru kaburi la Husaini. Kwa sisi tuliokuwa mbali na kaburi la Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, inatutosha kumzuru al-Imam al-Husain kwa ziara yoyote katika ziara tunazozitambua, iwe ni ziyaratul warith, iwe ni ziyaratu Ashura, iwe ni ziyaratu al-Alqama, ziara yoyote tunaweza tukamzuru Abi Abdillahi al-Husain, bali tunaweza tukamzuru kwa maneno tu, assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik alayka minni jami'an salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allah akhir al-ahdi minni liziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Jambo la saba katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo la nane afwan, an yabdaa fi salati alfu rakaa, Ni kuanza kuswali rakaa 1000. Ni sunna mwezi mtukufu wa Ramadhani wote mpaka ukimalizika huo umeswali rakaa 1000. Na rakaa hizi kuzigawa kwake ni kumi la kwanza kuswali rakaa 100, kumi la pili na la tatu zinazidi idadi, na siku za Layali al-Qadri, jumla utapata rakaa 1000. Kwa hivyo siku ya kwanza baada tu ya kuuona mwezi, kimbia haraka msikitini au kwenye muswala wako uswali rakaa 100, ambapo utakuwa unaanza kuswali rakaa 1000. Watu wengine huona rakaa 100 ni nyingi sana kuswali, lakini rakaa masaa mawili, masaa mawili yanatosha kabisa kuweza kuswali rakaa 100. Jambo la tisa, an yusalli rak'ataini fi hadhihi al-laila, ni sunna kuswali rakaa mbili usiku wa mwezi 29. Baada ya kuona mwezi ni sunna uswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza kama kawaida, na rakaa ya pili unasoma alhamdulillah. Ukimaliza unasoma Suratul An'am, alafu unamuomba Mwenyezi Mungu akukinge na maradhi, akukinge na aina yoyote ya hofu. Unaogopa kitu gani? Una hofu na kifo, unamuomba Mungu akukinge na kifo. Una hofu na nini? Una hofu na majini, una hofu na wanga. Swali rakaa mbili, soma Suratul Fatiha rakaa ya kwanza na ya pili, na baada ya kila rakaa soma Suratul An'am. Mungu atakulinda na aina zote za shari na atakuondolea maradhi na mabalaa na matatizo. Jambo la 10, kuna dua ambayo inasoma mwezi wa Shaaban, inasema Allahumma inna hadha ash-shahra al-mubarak. Dua hii ameitaja Sheikh Abbas al-Qummi, ni sunna kuisoma dua hii. Jambo la 11, an yarfaa yadayhi idha faragha min salati al-maghrib wa yad'u bihadha ad-du'a al-marwi fi al-iqbali an al-imam al-Jawadi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ukishamaliza kuswali magharibi, nyanyua mikono yako usome dua hii ambayo aliisoma al-Imamu al-Jawad, ambayo inasema: ewe Mola wangu wa haki, ewe Mwenyezi Mungu ambaye unamiliki mipango, na ewe Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu unaweza, ewe Mwenyezi Mungu unayejua kitu kilichojificha ndani ya jicho na kilichojificha ndani ya nyoyo, ndani ya kifua, na kilichojificha katika dhamira, na ye Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye kujua. Mwenyezi Mungu tujalie sisi katika wale walionuia mambo mazuri na wakatenda, wala usitujalie katika wale waliokuwa waovu wakawa wavivu katika kufanya mambo mazuri. Dua iliyopokewa kwa al-Imamu al-Jawad, dua hii isome baada ya kumaliza magharibi mwezi 29 wa Shaaban. Jambo la 12, an yad'uwa biduai al-ma'thuri an al-Imam as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل.
Ni sunna kusoma dua iliyopokewa kutoka kwa al-Imamu Sadiq ambayo ipo katika kitabu al-Iqbal. Mwanzo wake unasema: ewe Mwenyezi Mungu, Bwana wa mwezi wa Ramadhani, mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Huu ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani na zimeteremshwa ndani yake aya zilizokuwa wazi za Qur'ani. Ewe Mwenyezi Mungu, tuwezeshe kuufunga mwezi huu na utupe uwezo wa kuweza kusimama usiku katika mwezi huu wa Ramadhani. Dua moja nzuri ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayoisoma baada ya kuona mwezi huu wa 29. Jambo la 13, kuna dua inayoitwa dua ya 44 iliyopo katika Sahifatu Sajjadiya ya al-Imamu As-Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل.
Ni dua nayo kuisoma, ni sunna kuisoma dua hiyo. La 14 ni kusoma dua ndefu kabisa inayosema Allahumma inna hadha shahru Ramadan, ambayo ameipokea Sayyid katika kitabu chake Al-Iqbal. Ni sunna kuisoma dua hiyo. Jambo la 15 ni kusoma dua inayosema Allahumma innahu qad dakhala shahru Ramadan, e Mola wangu wa haki, hakika umeingia mwezi wa Ramadhan. Ewe Mola wangu wa haki, Bwana wa mwezi wa Ramadhan ambao umeteremsha ndani yake Quran. Jambo la 16 ni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali. Mtume alikuwa akiomba mwanzo wa usiku wa mwezi wa Ramadhan, akiomba na dua hii inayosema alhamdulillah, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametutukuza kwa sababu yako wewe Ramadhan. Ewe mwezi wenye baraka, Mungu tupe nguvu ya kuweza kuifunga Ramadhan. Mungu tupe nguvu ya kuweza kusimama Ramadhan, na Mungu ithibitishe miguu yetu na tunusuru na watu waliokuwa makafiri na watu waliokuwa madhalimu. Alhamdulillahi alladhi akramana bika ayuha ash-shahru al-mubarak. Allahumma faqawwina ala siyamina wa qiyamina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Jambo la 17 katika mambo ya kuupokea mwezi wa Ramadhan ni kusoma dua iliyopo, ni kusoma dua Jaushanul Kabir, dua maarufu hii. Mwezi unapoonekana ukauona mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja ya mambo ya kuyafanya usiku ule wa kwanza ni kuisoma Jaushanul Kabir, dua nzuri ya kupendeza na ya kufurahisha. Jambo la 18 ni kuomba duaul hajj ambayo ameitaja Sheikh Abbasul Qummi ukurasa 250 wa Mafatihul Jinan. Jambo la 19 na la mwisho ni kukithirisha kusoma Quran si inapoingia mwezi wa Ramadhan na siku ya kwanza. Na mwenyewe Al-Imamu Sadiq ana dua ambayo iko kwenye misahafu iliyochapishwa Irani. Mwanzo kabisa kuna dua ambayo Al-Imamu Sadiq alikuwa anaisoma dua ile kabla ya kuanza kuisoma Quran. Allahumma inni ashhadu anna hadha kitabuka almunzal min indika ala rasulika Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa kalamuka an-natiqu ala lisani nabiyyik ja'altahu hadiyan minka ila khalqik. Hizi ni amal, ni ibada 19 ambazo ni ibada za kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nimezizungumza hizi ili kuweza kuwaambia waumini ya kwamba kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan haupokelewi kwa kufanya maasiya, haupokelewi kwa kufanya madhambi. Ramadhan siku ya kwanza inapokelewa kwa kufanya mambo mema na mambo mazuri ambayo nimeyataja 19, badala ya kitu kinachoitwa kuvunja jungu. Jungu letu tulivunje kwa haya ambayo nimeyasema. Raha iliyoje baada ya kuuona mwezi, unakaa unaswali rakaa 100 na unaisoma dua Jaushanul Kabir na dua nyingine ambazo nimezisoma, nimezitaja. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.